Ujambo mwanamichezo wa Global TV, na hii ni Global Michezoni, ambapo kwa siku ya leo story iliyo make headline ni kuhusiana na Morrison kuaniwa na Simba Sports Club. Na baada ya fumbo la muda mrefu juu ya sakata la kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young African Bernard Morrison kwamba amesaini kweli Simba au ni stori za kijiweni tu, hatimaye kweli umeanikwa, huku sababu kuu nne zikiwekwa hadharani. Sababu hizo zinaonyesha waziwazi kwamba Morrison ishu yake na Simba Sports Club mchezo umeisha na mchezaji huyo amesaini mkataba wa kuichezea timu hiyo. Sababu ya kwanza ambayo inahusisha Morrison na Simba Sports Club ni kununuliwa vifaa vya mazoezi na kigogo wa Simba. Sababu ya kwanza ambayo iliwekwa hadharani na chanzo chetu katika kuhakikisha Morrison amejiunga na Simba Sports Club ni uamuzi wa kigogo mmoja wa Simba ambaye hakutajwa jina lake kumnunulia vifaa vya mazoezi Morrison. Morrison amenunua vifaa vya mazoezi na kigogo mmoja wa Simba. Miongoni mwa vifaa hivyo ni treadmills, kile kifaa cha kukimbilia cha mazoezi ambapo anacho nyumbani kwake akiendelea na mazoezi hayo. Sababu nyingine ni uhusiano wake na Yanga. Tazama kwa sasa uhusiano wa Morrison na Yanga ulivyo, si mzuri. Hivyo ni sababu nyingine kuonesha kwamba jamaa hawezi tena kuwa hapo, kwani tumeona wachezaji wengi wakiwa na migogoro na timu yao huwa wanaondoka. Wiki hii hajaenda mazoezi wakati wenzake wakijiandaa kucheza dhidi ya Singida United. Kama unakumbuka ile siku baada ya kutolewa uwanjani hakukaa kwenye benchi na kuamua kuondoka. Ile ni ishara ya kuaga, kwani hata alipotoka alionyesha ishara ya kuaga mashabiki kwa kuwapungia mkono. Sababu nyingine ni kuhamishwa nyumba. Kwa sasa Morrison anakaa nyumba nyingine tofauti na awali alipokuwa akikaa, ambapo aliwekwa na mabosi wa Dar es Salaam Young African. Anapokaa kwa sasa ni sehemu fulani hivi ya kifahari sana, ambapo taarifa zinadai yule kigogo aliyemnunulia vifaa vya mazoezi ndiye aliyemhamisha nyumba. Sababu nyingine ambayo ni ya mwisho, anakaa karibu na mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere. Na sababu hii ambayo ni sababu ya nne, si kuhamishwa tu, bali anapohamia kwa sasa ni karibu kabisa na mshambuliaji wa Simba Sports Club Meddie Kagere, ni kule maeneo ya Mbezi Beach. Hivyo ni jirani yake Kagere kwa sasa. Baada ya kutolewa kwa sababu hizo, Morrison alipotafutwa kuzungumza hilo alisema hivi: kama nilivyosema, mimi nafahamu mkataba wangu unamalizika Julai 15. Hivyo kwa sasa nilichopanga ni kuondoka na kurejea kwetu Ghana kwa ajili ya kupumzika, kisha mambo mengine yaendelee. Huyo ni Morrison ambaye amenukuliwa hivyo. Katika hatua nyingine, mgana huyo ameongeza kwamba amekuwa na hofu kuhusiana na mashabiki wa timu hiyo tangu baada ya mechi yao na Simba Sports Club ya kombe la shirikisho ambapo aliondoka uwanjani baada ya kutolewa. Nimekuwa na wasiwasi tangu baada ya mechi ile kuhusiana na mashabiki kwa sababu niliondoka baada ya kutolewa uwanjani. Nimekuwa nikihofia juu yao kwa sasa. Hivi karibuni Morrison sakata lake na Yanga juu ya mkataba wake lilifika katika makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF na kujadiliwa kwa kina. Katika majadiliano hayo ilielezwa Morrison ana mkataba wa miaka miwili na Dar es Salaam Young African ambao unamalizika 2020, lakini mwenyewe anasisitiza kwamba tayari amemaliza mkataba wake na Yanga.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.